Hapa ndo eneo ambalo hayati Mzee Abeid Amani Karume amekuwa akikaa kwa ajili ya kujiburudisha. Kama unavyoona kuna drafti na mchezo wa bao ule pale. Alikuwa akikaa na wenzake kina marehemu Sheikh Thabit Kombo na wengine wengi walikuwa akikaa hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo, lakini kupata wasaa wa kuweza kucheza bao. Na Aprili 7 mwaka 1972 ndipo mauaji yalipofanyika wakati akiwa hapa, na kama tunavyoshuhudia zile ni tundu ambazo risasi hizo zilipigwa zikimlenga hayati Mzee Abeid Amani Karume. Halikadhalika tumepata kufahamishwa kwamba hii ndio baskeli ambayo amekuwa akiitumia katika shughuli zake mbalimbali za mzee hayati Abeid Karume. Hapa nilipo ni afisi kuu ya CCM visiwani Zanzibar, ambapo awali ndio ilikuwa afisi kuu ya ASP, Afro Shirazi Party, chama kikubwa ambacho ndicho kilichofanya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.